Kama nilivyosema hapo awali, nilipotangulia kusema ya kwamba namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata
Meshack Ojwang, sisi si watoto wako Baba Albert. Ok wan nyithindi baba, iwinjo. Leo hii watu wako busy na election, watu wako busy na election. Ndio natukujia sasa hivi unataka haki yako. Haki ya nini? Haki maana midwaro. Wakati Gen Z walitokea barabara upate haki yako. Mayouth ukendara inde nyaka youth goji nikech in ndio tu tukutetee upate haki yako. Sukapewa 2 million ukasema asante president kwa kuchukua mtoto wangu kama wako. Iko na rais ero kamano. Sasa hivi ushamaliza 2 million. Ushamaliza pesa zote ulichangiwa. Koka kori bilioni wakae ni nataka haki yangu. Haki ni maneno sana ndio leo hii watu wako busy na election. Unasikia? Ungepata haki kitambo. Si uko namba ya rais? Gochne. Pigia huyo rais peke yako. Si uko namba yake? Sasa hiyo haki ambayo unataka, enda kwa barabara peke yako, enda utafute. Wacha kuomba Gen Z warudi huko ndio watu wakuonea huruma upate haki yako. Wakati watu walikuwa na uchungu jodhi endara ndio upate haki yako, we mwenyewe ulikuwa unakula 2 million.
Nahitaji unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu.
Wacha tu nicheke. Huyu ni mzee aina gani? Huyu mzee mimi mwenyewe keni songa songa. Tulienda kwa barabara, mimi nikaenda kwa barabara tukitafuta haki ya Albert Ojwang the late. Wewe mpaka Boniface akakufa, akapigwa risasi hiyo hiyo siku tu. Watu wengi walikufa, watu wengi waliuawa. Wa vijana tukasimama na the late Albert Ojwang. Wewe ulichukua pesa ya Ruto, ukasema sasa Ruto amechukua Albert kama mtoto yake, ulipata 2 milioni. Gladys Wanga akakuja akakuweka kwa mfuko, ukakubali. Ukajengewa nyumba. Leo hii ati bado unamuka unasema ati unataka haki ya Albert Ojwang. Ndugu yangu ama baba yangu, we kichwa yako ni mbaya. Pigie Ruto simu akupee haki yako, ama aende kwa Gladys Wanga akupee haki yako. Sawa? Ulikula, mimi nilisema tu pesa ya maiti iwe siendange hivyo. Iendange hivyo. Hata hiyo nyumba yako siku moja utamuka upate hiyo nyumba imeungua na kila kitu. Because Albert Ojwang hata mahali yako kaburini, Albert Ojwang analia. Albert Ojwang analia, na wewe kama baba, wewe ni mama, ulikula pesa yake. Hiyo pesa ulikula na nani? Ulikula peke yenu. Ulikula na mtoto, ulikula na bibi yake, ukakula na wewe, ukakula na mama yake. Bebeni mzigo ya mtoto yenu. Sisi wa Kenya walidecide mpaka wakachanga pesa. We mwenyewe na haraka yako na hizo kila kitu zako, ukaenda ukachukua pesa ya Ruto. Leo hii unakuja unasema unataka haki ni? We mwenyewe wale watu ulichukua naye pesa, enda naye kwa barabara.
Habari zenyu tena. Once again, ukiniona nimekuja kwa media kuongelea kitu, ujue kwamba labda kuna ukweli mahali ama kuna uongo mahali. Nikitaja jina Albert Ojwang, wengi mtakumbuka the former teacher ambaye alikuwa assassinated in the prison cells za Central Police Station hapa nchini Kenya, Nairobi. In fact, some few meters away from where I am working, unapita tu miguu michache unaingia Central Police Station. Now, I want to make some clarifications on what is trending on social media. You know, sometimes you listen to people talk and you ask yourself, have they done the investigation on what they are saying, or have they confirmed to why certain things are happening the way they are happening? I'm saying this because if we can remember very well, Albert Ojwang died in a very controversial way, whereby some DCI officers went to his rural home where he was buried. Before he was buried, some DCI officers went there na wakaingia kwa boma ya kina Albert Ojwang and wakapata Albert Ojwang, they were having lunch, yeye pamoja na the parents. Na hapo kwa parents nita clarify kitu kidogo ambayo watu wengi hawajui about how kila kitu kilikuwa.
Albert Ojwang alikuwa mtoto wa kipekee wa mama yake. Albert Ojwang was the only son of his mother. Therefore, Albert kufa ilikuwa inamaanisha kwamba mama yake hatakuwa na mtoto mwingine tena. Najua wengi wataniuliza, oh, baba sijui nini. No. Now, there are a lot of things ambazo zinaendelea kwa mitandao, haswa pale kwa YouTube, kwa TikTok. Nimeona mpaka Songa Songa. You know Songa Songa is what in a lot of in many occasions mimi na Songa Songa huwa tunaelewana kwa vitu vingi sana. But on this, I think Songa Songa, you need to be enlightened. You need to be somebody needs to instill something in your head concerning what is happening with Baba Albert Ojwang. Unajua, acha niwaambie, sometimes it is good kuelewa kitu kinatoka wapi kinaenda wapi. Now, ni miezi kadhaa zimepita tangia Albert Ojwang akufe. Na for those people tuliattend matanga ya Albert Ojwang, there was a very clear message that was instilled in the brains of those people who listened. And the main purpose Albert Ojwang ilisemekana kwamba azikwe haraka iwezekanavyo, it was to prevent more deaths from the Kenyan youths. Remember, wakati Albert Ojwang amekuwa hai, that wakati Albert Ojwang alikuwa hai, he had a lot of friends. Being a teacher, he was in different circles. Therefore, the community that was surrounding Albert Ojwang, it was large. Remember, Albert Ojwang had a family. He had a wife with a kid, a very young kid. Now, besides that, Albert Ojwang had parents, both the mother and the dad. Even though some aspects, people say that he was not the biological father, the mother came with, we don't care. He was the one who looked after Albert Ojwang. He raised him and he gave him a piece of land where to build his house. For those people tulienda pale kwa matanga, you saw what I'm saying. Now, there are rumors that are circulating across internet, more so on TikTok. And I've seen some two bloggers. Number one, nimeona a certain guy ametengeneza video pale YouTube, mwingine ni huyu kijana wetu Songa Songa. Unajua hatuwezi we cannot blame Songa Songa. In another aspect, Songa Songa maybe kuna kasoro na yeye. Kwa sababu gani? Baba ya Albert Ojwang, they stated clearly during the burial of Albert Ojwang, wakasema kwamba we have decided to bury our son to prevent more youths to die. Remember Albert Ojwang wakati alikuwa mochari, maandamano ilikuwa daily, maandamano ilikuwa weekly. There was demonstration every time. Therefore, to prevent all these demonstration, ukumbuke hizi demonstrations zilikuwa zinakuja na vifo. People walikuwa wanakufa, watu walikuwa wanakufa vibaya sana because youth, mnakumbuka ule kijana wa mask seller, that boy was shot in a demonstration kutafuta haki ya Albert Ojwang. Not only that guy, kulikuwa na youths wangapi walikuwa abducted? Many, many, many. Why? They were demonstrating to get haki ya Albert Ojwang. Therefore, baba ya Albert Ojwang, in another aspect, mimi naongea kitu nilikuwa pale because I was in the family. For those people wenye muli watch video zangu za Albert Ojwang kwa hii channel yangu, muta realize what I'm saying, nilikuwepo. What I'm speaking, I was there. Number one, baba ya Albert Ojwang was visited by Honorable Gladys Wanga, the Homa Bay governor. The visit of Gladys Wanga came with other things, including a certain amount of money, which was 1 million shilling. And she was directed clearly that it was 2 million. Yeah, ilikuwa 2 million Kenya shillings. And Gladys Wanga was directed clearly from President William Ruto that this money is not for Baba Albert Ojwang or for Albert Ojwang. This money is meant for the kid ya Albert Ojwang.
What you need to do after handing this money over to the family, chukua hii 2 million, fungulia mtoto. In fact, when you go there to present the money, enda pamoja na mtu wa bank. So that money ambayo ilitangazwa pale, yes, it was given, but
Enda umwambie Gladys Wanga kusaidie kwenda kwa barabara. Hiyo mambo unakuja unataka haki, hii hakuna. Ama pigie Ruto. Ile namba alikutumia naye pesa, hiyo namba bado umesave, mpigie naye tena akupee. Lakini sisi baba tulisimama na Albert, hata mali yako, mahali Albert amelala hapo, Albert anajua tu, tulisimama na yeye. Mimi Gidi Songa Songa nilienda kwa barabara tukipigania Albert Ojwang. Hata mtu hata simjui, hata sijawahi patana na yeye, hata alikuwa blogger huko kwa X. At least tulisimama na yeye kama Kenya, tulisimama na yeye kama kijana, tulisimama na yeye because alikuwa innocent. Lakini wewe ulikula pesa yake, ukijengewa naye nyumba, ukafanya naye kila kitu. Lewi.
baba ya Albert Ojwang never received a single penny. The whole money went to the account ya mtoto wa Albert ile ilifunguliwa. Now, yes, kukajengwa nyumba, and the house that was built for Baba Albert ilikuwa ni pesa ya Honorable Gladys Wanga, the Homa Bay County Governor. And other things, yes, people chipped in. And all those hizo vitu zote zinafanyika wakati Lagat alikuwa amesimamishwa kazi. Why? Because there was an interrogation that was taking part, and whenever an interrogation is happening, kama uko kazini unasimamishwa kidogo until further notice, ndio utarudishwa kazini. Douglas Kanja na Masengeli, they presided for the sake of the police na wakahakikisha kwamba all the processes were taking place. Ndio maana mtu kama OCS Talam aliachishwa kazi, alisimamishwa, not kuachishwa, alisimamishwa kazi so that investigation iendelee. Na wakati wa mazishi, when the burial, pale kwa mazishi walisikika wakisema clearly that we are burying Albert Ojwang to stop more death from happening. Yes, vifo zilikuwa zinafanyika, na kama Albert angezikwa mpaka leo, mnafikiria vijana wangapi wangekuwa wamekufa? So many. So baba ya Albert Ojwang was a wise man. Aliamua azike mtoto wake to stop more deaths kufanyika. So ukisikia mtu kama Songa Songa anaongea vile anaongea hivyo, sometimes it is lack of knowledge. You know, it is good to be enlightened. And our people, even the Bible inasema yenyewe, our people perish for the lack of knowledge. Mtu kama Songa Songa, yes, you are making content, you are just speaking, you splashing words, hatukatai, but sometimes venture deeply into these matters, understand why Baba Albert Ojwang leo amerudi kotini. Baba Albert Ojwang hajaenda kufungua new case against President Ruto, against anybody. No. They have just arrived to the court because their first hearing was to happen on 27th. That's why Baba Albert Ojwang, the son to Albert Ojwang, Mama Albert Ojwang, and the wife to Albert Ojwang had to avail themselves in the court. Kwa sababu kesi ya Albert Ojwang haikufungwa. The case is still going on. Judgment bado haijatoka. And those culprits wenye walipatikana na makosa in the line of duty ya Albert Ojwang kukufa, all of those culprits wanaenda kuchukuliwa sheria ghali sana. And I'm explaining this pole pole ndio muelewe. Baba ya Albert Ojwang hajaenda kufungua a new case against anybody. They are just presiding with a case that was in process, that with a case that was already in court. So mtu mkianza kutusi mtu mzee kama huyu Songa Songa, unajua uzee ni busara. Na Mswahili mmoja alisema kwamba Mtu mzee akiwa ameketi kwenye kiti na wewe kijana upande juu ya miti, bado yule mzee ataona mbali kukushinda. He did not directly meant what I've just explained to you, but in another term, kuna kitu alikuwa anajaribu kuinstill that ndio mzee ameona mengi. So when you get a youth like Songa Songa and other youths wale wanatusi baba ya Albert Ojwang, wanatusi mzee for the knowledge he had, for the diplomacy he applied, for the sake of Kenyans youth's life ikuwe saved. Mtoto wake ameuawa. Hata akisema aache tuandamane miaka na mikaka, there will no be solution. Solution itakuwa kitu yenye tunafaa tufanye, let us wait for the judgment. And I'm telling you, the law in Kenya today has changed. Watu wengine wanasema haki haitapatikana. Who knows? All those culprits wenye walitajwa, the likes of akina Lagat, who knows wakishikwa? Maybe wanaweza shikwa. We cannot judge for the sake of the ruling court. We cannot judge. So, Baba Albert Ojwang, we are still mourning with you for the loss of your son. And for those youths, Baba Albert Ojwang, ambao wamejitokeza kukutusi, kuongea matusi kukuhusu, please forgive them mzee, because they don't know what they are saying. Hawajui ni kesi ambayo ilikuwa inaendelea kotini kutoka siku Albert alizikwa. They don't know. They're just speaking and splashing words without a knowledge. Na hii ndio maana tulikuwa tunakataza hata mara ya kwanza. Wengine walisema ho, amepewa pesa na Ruto kufanya nini? I went there, nikakalisha mzee chini, tukaongea, akanipatia report, nikawaletea. In fact, mkaenda further mkamwibia hiyo pesa yote in the name of mnakuja kumsaidia, with big names zikitajwa. The people like comedians wanajifanya comedians, sijui ni nini. So guys, tuache kuongea kitu hatujui, tuachane na mzee atulie. Mimi nimewahi poteza mtoto. I know the pain ya kupoteza mtoto. Wewe mwenye unaongea na kutusi mtu mwenye amepoteza mtoto, do you know the pain of losing a child? Songa Songa, do you even have a child? Have you ever lost a child of your own? Ndio unajitokeza huko kutusi mzee mwenye amepoteza mtoto mwenye ni kitega uchumi cha familia yake. When you speak, guys, think twice. Think twice. Usipurupukwe tu unaanza kutusiana, unaanza kusema maneno ho ho ho. No. Look deep into the matters. Then before you conclude, make some statements. So thank you for those who have watched this video, and you can share it. For those people who want to join my YouTube group, you can click the join. Then also for to create a good family, subscribe to my YouTube channel. Pale Facebook, let's meet at Clinton Churanga. Pale TikTok, let's meet at Shims Family and Clinton UK. And IG, kutana at Clinton Shim. Thank you guys. Bye bye.
Na napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu wakati huu kutoka hapa na kuendelea mbele ni Mungu tu tunategemea atusaidie.